Hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mzee mwenye umri wa miaka 89 anayefahamika kwa jina la Iddy Maganga ameamua kuzivunja nyumba zake mbili zenye thamani ya shilingi milioni 200 zilizopo Ngarenaro maeneo ya NHC kwa madai kwamba mtoto wake anataka kumdhulumu nyumba hiyo na amekuwa akimfungia kwenye chumba chenye giza kwa muda wa wiki 1 bila kumpatia chakula. Global TV imezungumza na mzee huyo pamoja na diwani wa kata Ngarenaro Isaya Doita kuzungumzia hicho kilichotokea.
Ile nyumba ni ya kwangu mimi. Nimejenga mimi na mke wangu. Na mke wangu yuko ahera sasa. Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndivyo aliponilaza chini, aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani. Nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi. Mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike aliolewa na mume wake, akaambia jamani, baba toka tuna wiki mzima hajaja hapa, hajakuja kuchukua chakula hapa nyumbani. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja. Wakaja wakakuta mimi nimefungiwa ndani na Abdalla, mtoto wa kwangu Abdalla. Nimefungiwa ndani nakula mavi kwa wiki mzima. Kitasa wakavuta wakanitoa, wakanipeleka hospitali kupata matibabu. Kwa sababu nilipoteza unafahamu pia. Kanipeleka hospitali, kauliza nimekujaje mimi hapa, ndipo akanieleza haya haya anayesoma mimi hapa. Ulifungiwa ndani na Abdalla. Alikuwa anataka nife mimi.
Ili
Sio nataka, alikwisha maliza kuniua tayari. Sasa, nyumba iwe ya kwake na hawezi kuwa nyumba ya kwake. Nyumba haiwezi kuwa ya kwake. Mimi nilipotolewa na mwanangu wa kike nikaenda nyumbani kwake, ndio akanieleza. Kunieleza nikaja siku moja nikaja hapa kutizama nyumba yangu. Abdalla ndio alikuwa yuko kati ya nyumba yangu. Akanikataza nisiingie ndani, nikakojoa nje. Nikamwambia nataka kukojoa, akambia huwezi kuingia huku ndani kati ya hii nyumba. Tukaanza kupurukushana, yeye akaenda akanishtaki, lakini akawa shahidi yake akawa dada yake mdogo, mtoto wangu wa mwisho Mariamu, na mjukuu na mtoto wake. Wakashindwa hilo jambo. Nikaona kumbe hawa watu ni wabaya kwangu mimi. Ndipo na mimi nikaanza kufanya mipango ya kuuza hii nyumba.
Mimi naitwa John Muna, mkazi wa Arusha. Mzee ametumia nguvu kubwa kujenga hiyo nyumba, alafu mtoto anakuja hajatumia jasho lolote. Kwa hiyo sio sawa. Kwa hiyo mzee alivyochukua hayo maamuzi ya kuvunja nyumba ni haki yake, kwa sababu hati miliki inasoma jina lake. Kwa hiyo mtoto hahusiani na hiyo nyumba.
Mzee anasema watoto wanamdharau, watoto hawamtunzi, watoto hawamjali. Na ni kweli mimi nilichawahi, mimi kwa mikono yangu hii niliwahi kufika nyumbani pale. Mzee alikuwa anakaa chumba moja kule nyuma. Kwa zaidi ya miezi 6 chumba haijawahi kusafishwa. Mimi mwenyewe nisimamia chumba kisafishwe na nguo za mzee zifuliwe. Niliwahi kufanya hiyo kazi. Watoto wake ni mashahidi wote. Nilikuwepo pale siku nzima nikisimamia. Kwa hiyo mgogoro wa familia naujua. Isipokuwa hili kilichotokea jana kuvunja nyumba hajatushirikisha. Shida ni watoto, mmeshindwa kukaa vizuri na baba yenu. Kaeni vema na baba yenu, alafu mtarithi mali yake. Hoja ya msingi kama ni watoto wanalalamika, wakakae na baba yao. Baba, kwani urithi ni lazima bwana? Urithi ni lazima? Urithi ni mapenzi kati ya baba na watoto wake. Sawa, ni zawadi kutoka kwa mzazi. Ishu ya mgogoro wa nyumba ile na ufahamu kwa muda mrefu kati ya baba na watoto wake. Washapelekana hapa ofisini kwetu kata, na mimi nishawahi kusuluhisha. Washapelekana mpaka mahakamani, polisi Central, polisi hapa. Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana.
Kutoka Ngarenaro mkoani Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, Milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.